Najikinga kwako, a'udhu bika. Ndio ndo maana yake kuonesha kuwa yeye hana uwezo wa kujikinga kama yeye, mpaka ajikinge kwa Mwenyezi Mungu, yani amtumie Mwenyezi Mungu kumwepusha, ndio maana yake katika lugha. Kwa hivyo najikinga kwako. Ndio maana kuna moja inasema Allahumma inni a'udhu bika minka. Hiyo ndio ngumu zaidi kuifahamu. Ewe Allah, mimi najikinga kwako na wewe mwenyewe usije ukanidhuru. Sasa ngoja ngoja ngoja, unajikinga kwa Mwenyezi Mungu asije akakudhuru huyo Mwenyezi Mungu. Umeona sasa, kinyume nyume utaona kidogo katika mantiki, lakini ndio hii inataka kuthibitisha kwamba binadamu ni dhaifu. Kwa hivyo tunakiri ule udhaifu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kujikinga kwake yeye mwenyewe na hasira zake yeye mwenyewe. Na yeye Mwenyezi Mungu hivyo ndio anapofurahia kwetu sisi kwamba tunarudi kwake, tunajipendekeza kwake kila wakati. Ukitaka kujua tuchukue mifano ya kibinadamu, ingawa Mwenyezi Mungu hafanani na mambo ya binadamu, lakini nataka nikupe tu fikra tu. Ukimjua kama baba yako mkali na we mdogo, ili uepukane na ukali wa baba yako unajipendekeza. Kimuona kaka kidogo, baba vipi, nataka kahawa nikachukue? Ah, sasa hivi sitaki kahawa. Naona kama nikuletee ile kofia yako. Ah, kofia yangu sitaki. Unaona, kwa sababu wewe unamuogopa ule ukali wake, sasa unajipendekeza kwake ili yale makali yapungue. Ndio hiyo tu maana yake. Mwingine nitakupa.
Unasikia kama watu mtu ana najisi kama ng'ombe, sasa yule vipi anafaa kuchinjwa akaliwa yule?
Fatwa za wanazuoni ziko mbili juu ya mnyama aliyeingiliwa na binadamu, halafu binadamu akamtia shahawa. Maka anaweza akamwingilia, halafu watu wakamwona wewe, akauchomoa, ikawa bado hajamaliza. Lakini nazungumza ile kasukuma mtaimbo, alafu na maziwa akammiminia. Wanazuoni wamekuwa na fatwa mbili. Fatwa moja inasema mnyama yule hafai kuliwa kabisa, kisha haramika kwa kitendo kile, ingawa hawa hawajawa na hoja thabiti ya aya au hadithi ya kuharamisha. Wameona tu kwa sababu ile jambo ni baya, kinyaa kikubwa, basi adabu yake tumharamishe kabisa na yule mnyama. Fatwa ni rai na hisia za wanazuoni, usidharau. Na wako waliosema huyu achinjwe, lakini atolewe ule utumbo tu, ule ndo katupwe, alafu ile abaki yako oshwa, safishwa, naliwa. Nafikiri hii rai ya pili ndo watu wanaifanyia kazi sana kuliko ile. Na ukipata wahuni ule utumbo pia wanaopiga tu maji wanakuletea tena kwenye supu. Ehe.